Kweli kabisa Sasha, ya? Na sitaki uumie hata kidogo. Niambie chochote, mimi nitafanya kwa ajili yako tu, kwani nakupenda sana Sasha.
Nakupenda pia Alex. Hakika kikubwa na kutaka wewe tu, na kukupata wewe peke yangu ni ngumu sana. Sijui nitafanyaje. Basi nikakae mbali na dada ili nisije nikasababisha hatari. Jamani. Yaani sasa nakupenda sana kuliko unavyofikiria. Naumia, muda mwingine najutia kulionja penzi hili, maana nimejiingiza kwenye mateso sasa. Namuonea wivu dada yangu mwenye mali yake halali.
Ah, huna kosa. Mimi ndo nastahili kulaumiwa, na sio mimi, ni moyo. Moyo ukipenda unapenda kwa kweli, hauchagui wapi pa kutua, popote tu, iwe porini, iwe mjini, iwe kwa mkubwa au kwa mtoto. Mapenzi hayaeleweki Sasha. Wewe amini, tayari nimeshatoa kwako na wewe umenipokea. Tujue tutalienzi vipi hili penzi letu.
Sawa. Basi hebu turudi nyumbani, kwa sababu yani sitaki kabisa dada ashtukie.
Kweli kabisa mpenzi wangu.
Basi tulichumu na kisha tulishikana mikono na kuingia ndani ya gari tayari kwa mahaba makubwa kabisa. Tulianza safari ya kurudi nyumbani. Baada ya muda mfupi tulifika nyumbani na kisha tulishuka. Tukawa tunaingia ndani, alikuja dada na kumpokea shemeji, alimkumbatia na kisha akampokea begi lake. Nilimsalimia na kwenda moja kwa moja chumbani kwangu. Nikaingia na kuvua nguo, kisha nilienda bafuni kuoga. Dada alimpokea shemeji na kwenda chumbani kwao. Nikiwa chumbani kwangu baada ya kuoga, nilikuwa navaa nguo, nilisikia sauti ya kufokeana.
Amerudi mme wangu, ngoja nikawafungulie geti. He, haya, karibu. Karibu mme wangu mpenzi.
Asante. Habari za hapa?
Hapa niko salama tu.
Vipi na Valentino anaendeleaje?
Valentino anaendelea vizuri, yuko huko chumbani kwake anajisomea.
Aha, basi sawa, mimi niko chumbani hivi. Hebu usiniletee mambo yako ya kibwege. Mimi si nimekwambia nisihitaki hiyo pajama. Nipe nyingine.
Nipe nyingine nimesema. Ngoja niende nikawagongee mlango, niulize kuna nini? Mbona makasiriko hivi leo?
Basi kaka aliendelea kumfokea dada, na kwa akili yangu jinsi nilivyokuwa nimetekwa na ulimwengu mpya, nilijikuta nafurahia sana. Shemeji alikuwa anaendelea anamfokea tu dada kwa jambo dogo tu, huwezi amini. Hata dada alishindwa kumuelewa, akawa anamtuliza ili sauti isipae sana, kwani mtoto akisikia itakuwa sio vizuri. Lakini shemeji aliendelea kufoka tu mpaka nilijifanya kutoka, nikaenda kuwagongea mlango wao. Nilimuita dada sasa. Dada, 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 kuna nini? Mbona shemeji anafoka sana? Huwezi amini mdogo wangu, hata kitu chenyewe cha maana basi. Sijui leo atakuwa kavurugwa kazini kwake huko. Kaja kaingia chumbani, kisha aliniomba nimpe taulo aingie kuoga. Nikaenda nikamtolea taulo, kisha akaingia kuoga. Baada ya kuoga, alipotoka akaniambia nimpe pajama zake, kisha mimi nikamtolea pajama. Akadai sio hizo, nikamtolea nyingine pia. Akadai sio hizo, umeona? Akasema sizitaki hizi, nikaenda kumtolea nyingine. Ndipo akaanza kufoka na kwambia, Mwanamke hujui majukumu yako kama mke. Wewe nimekuambia mara ngapi kuwa sizitaki hizi pajama, nataka nyingine. Nikawa namtuliza, ndio akazidi kushauti tena akinitolea maneno machafu sana. Mimi hapo kosa langu lipi sasa jamani eh? Basi sasa dada, usijisikie vibaya. Huyo atakuwa na msongo wa mawazo, mwache atatulia tu. Twende, twende sebleni dada. We tulia, we acha, yani wala usizidi kuumia moyo. Yataisha yote haya. Ngoja nikakuchukulia na maji ya kunywa. Sawa. Nikaenda kumchukulia maji ya kunywa, nikampeleka sebleni kwanza kwa sababu alikuwa analia. Basi nikamwambia atulie, lakini kimoyomoyo nilikuwa namng'ong'a. Kisha nilienda kumtizama Valentino. Bahati nzuri alikuwa kalala, sijui ni kweli alilala au aliamua kujifanya kalala tu. Basi kisha nilimkuta tena dada na kumwambia, haya ngoja nitenge chakula mezani tule. Dada aliniambia nyewe kuleni tu, mimi nimeshiba hata sili. Dada, nimeshatenga chakula tayari, twende ukale kidogo tu. Nimesema nendeni kuleni tu, mimi sili, nimeshashiba mimi. Jitahidi dada, usilale njaa, yatapita tu haya, atakuwa hayuko sawa shemeji. Ngoja nikamuite shemeji pamoja na Valentino. Basi nilitoka nikaenda kumwita shemeji. Nikafika nikagonga mlango, kisha akafungua. Akatizama kushoto na kulia, alipoona hakuna mtu, akanishika akaniweka ukutani. Akani mdomoni kwa muda tu. Nilitulia tuli, napewa raha zangu mie, acha tu. Kisha nilitabasamu na kumwambia twende tukale chakula mezani. Aliniambia yuko wapi dada yako? Nikamjibu sebleni, amekasirika. Basi shemeji akajibu, basi sawa, nenda mimi nakuja. Tangulia asione tumeongozana na wewe. Nikamwambia sawa, ngoja nikamwite Valentino chumbani kwake. Nikamjibu sawa. Nikasema ngoja nikamwite Valentino chumbani kwake. Basi mimi huyo nikatoka, nikaenda kwa Valentino. Nilipoingia chumbani kwa Valentino nilimwamsha mtoto, twende ukale chakula. Basi mtoto akajibu, mamdogo nimeshiba, sili. Nilimuuliza umekula wapi jioni hii mwanangu? He, mbona sio kawaida yako? Mbona sijawahi kukuita ukakataa kuja kula? Niambie nini tatizo? Valentino aliniambia hapana mamdogo, niko sawa, we nenda tu kale, niko poa sana tu. Ilibidi nimuelewe, kisha niliinuka na kwenda zangu sebreni. Nikamwambia dada, Valentino kasema ameshiba. Dada akanijibu kuwa amesikia ugomvi, ndio maana namjua mimi Valentino. Hakula chakula chochote tangu kafika kutoka shule. Leo hii anasema ameshiba, wala sio kweli. Haya, mimi nilimuelewa. Maana ni kweli Valentino huwa hajivungi kwenye kula, na swala la mama yake ni moyo wake, anampenda sana mama. Nilibaki nikimtizama tu, nitafanyaje? Mara alitoka shemeji kuja kula. Alipofika akaniuliza Valentino yuko wapi?
Na Valentino yuko wapi?
Valentino ameniambia ameshiba.
Ha, kweli? Hebu ngoja niende huko huko chumbani kwake kwanza.
Valentino, ni mimi. Fungua mlango.
Mwanangu, ugomvi wa baba na mama usikunyime raha, sawa? Wewe ni mwanaume, utakuwa, utaona. Wapendanao kugombana ni kitu cha kawaida sana. Halafu ugomvi wa wapendanao husuruhishwa na wao wenyewe na sio mtu mwingine. Hivyo ukikua yote utayaona kuwa ni sawa. Na kwa sasa huwezi jua, nampenda sana mama yako. Kuzinguana ni jambo la kawaida sana. Hivyo twende ukale chakula, usimaindi sana, sawa? Inuka, twende ukale mwanangu.
Sawa, nakupenda baba, lakini usimlize mama, nakuomba.
Sawa, usijali, nitajitahidi. Ila ni sawa na vyombo kabatini tu, kugongana ni kitu cha kawaida sana. Haya, twende tukale.
Basi mtu na baba yake Waliongozana hao wakaja hadi mezani, kisha wakakaa na kuanza kula chakula. Lakini dada yeye aligoma kuja. Nilikuwa najisikia raha, acha tu. Nilijiona mimi ndo mshindi. Lakini wakati tunakula Valentino alikuwa hana raha kabisa. Hivyo shemeji alipogundua Valentino hana raha, aliinuka na kwenda sebleni kumfuata dada. Alipofika sebleni, dada alikuwa akajikunja kwenye kochi peke yake. Shemeji alimsogelea na kumwambia.
Samahani darling kwa nilichokufanyia. Tafadhali usikasirike, unaifanya nyumba nzima kupoteza amani yake. Naomba nisamehe mimi, sitarudia tena na kuahidi. Nilikuwa na misongo ya mawazo kazini huko, ndio walionivuruga huko kazini. Tafadhali usijiadhibu kwa kukaa na njaa. Hauna kosa. Inuka darling wangu, twende twende ukale chakula pamoja na mimi.
Shemeji alimshika mkono dada na kuja wote dining wakiwa wameshikana mikono. Kisha walipofika, shemeji alimvutia kiti dada kwa nyuma na kisha na yeye akakaa. Kisha alimchotea chakula kwenye sahani yake. Asikwambie mtu, nilikuwa na hasira acha. Yaani nilijisikia vibaya sana, nilihisi nina tonge moyoni, acha tu. Tulikula chakula, Valentino alifurahi sana. Walipomaliza kula chakula, waliinuka na kuelekea chumbani kwao. Nilichukia sana kuona shemeji anambembeleza dada, tena kwa upendo. Alex anampakulia hadi chakula. Nilichukia sana, hadi nilikuwa natetemeka, ila nilijikaza na kujifanya kama hakuna kitu. Lakini ukinitazama miguu ilikuwa inatetemeka na mikono nilikuwa naifinyafinya sana. Walipoingia chumbani na nilitoa vitu pale na kusafisha meza, kisha nilienda zangu chumbani. Nilipoingia chumbani nikaanza kulia. Niliufunga mlango kwanza, nikaanza kulia kwa hasira. Yaani nililia sana. Niliona Alex huyu ananichezea akili yangu. Hana mapenzi kabisa na mimi. Nililia kisha niliingia bafuni, nikajimwagia maji ya baridi. Baada ya hapo nilipanda kitandani nikajikunja kwenye shuka usiku mzima. Palipokucha asubuhi na mapema, nilijiandaa kisha nilitoka bila kumwambia mtu. Nikaenda moja kwa moja ofisini. Nilikuwa wa kwanza kufika na mlinzi nikaingia akanishangaa. Nikaingia kwenye ofisi yangu, nilikuwa nalia kwa hasira tu. Acha tu jamani. Huku nyumbani sasa, dada aliamka na kwenda kuandaa kifungua kinywa kisha akawatengea. Akamuita Valentino na baada ya hapo walikuja na shemeji wote mezani. Dada akauliza, Sasha mbona leo anachelewa? Ngoja nimuite. Akawa anahofia atakuwa bado amelala au anajiandaa au huenda amechelewa kuamka leo. Basi dada alikuja mpaka chumbani kwangu na kunigongea, na kulikuwa na ukimya sana. Akaona afungue mlango, ndipo akagundua he, kumbe sikuwa chumbani kwangu. Akarudi dining na kumwambia shemeji, I say, Sasha hayuko chumbani kwake. Shemeji aliguna tu. Shemeji aliguna tu, akaelewa huyu atakuwa akachukia. Kisha alienda kupata kifungo, yeye aliendelea zake kupata kifungua kinywa. Basi Valentino akasema mamdogo atakuwa na kazi zake za jana alizobakiza, atakuwa kaziwai ili akija bosi wake aonekane alishamaliza. Dada akamwambia Valentino, basi sawa, ila anapaswa kuaga, tuna uhakika gani kama kaenda ofisini? Yaani mamdogo wako bwana, siku hizi imekuwa ndo tabia yake ya ajabu siku hizi. Shemeji yeye alikuwa kimya tu, hakuongea neno, alikuwa na hasira na yeye. Baada ya kumaliza kupata kifungua kinywa, wakati shemeji anamwaga dada, dada alimwambia, na mimi wiki ijayo nitasafiri tena, mizigo yangu imeshaisha. Shemeji akamuuliza, safari hiyo utaka muda gani huko? Dada akasema, inategemea na ukusanyaji, nikiwahi kumaliza nitaondoka mapema tu. Shemeji alimwambia, basi jitahidi uwahi, kuna watu umewaacha huku nyuma. Kisha shemeji akatoka na dada alimjibu, sawa, nitajitahidi, mimi pia huwa nawamisi sana. Valentino naye alikimbilia kwenye gari. Kisha dada alikuwa anawapungia mkono tu kuwaaga. Basi shemeji aliwasha gari na kuondoka. Alienda akampeleka Valentino shule kwanza kama kawaida yake. Safari hii ni tofauti, hakuja ofisini kwetu, Alienda ofisini kwake na kukaa kimya, hakunitumia meseji wala kunipigia. Nilikuwa nasubiri, lakini hadi mida ya chakula cha mchana hakuja. Nilisubiri na kusubiri, lakini ilikuwa kimya. Asikwambie mtu, nilizidi kuchukia sana. Yaani hadi muda wa kutoka ulifika. Nikatoka. Basi nikaanza kuondoka na kuelekea kituo cha daladala ili niweze nikasubirie daladala hapo. Nilikaa hapo, kila gari lilokuja lilikuwa linanitazama tu, nalitazama tu hadi linaondoka. Nilikuwa najipa moyo, shemeji atakuja tu, shemeji atakuja tu. Yaani nikakaa mpaka naona sasa saa zinaendelea kwenda. Nikiwa mwenyewe niliamua nichukue bodaboda na kurudi nyumbani. Nilipofika nililikuta gari la shemeji likiwa limepaki. Nililitazama sana, kisha nikaingia ndani, niliwakuta sebreni wote na mtoto wao. Basi nilisalimia, kisha nilienda chumbani kwangu. Niliingia kuoga na kisha nilipanda kitandani, sikutaka kabisa kujitoa sebleni. Basi bwana, dada aliandaa chakula, kisha alikuja kunigongea chumbani kwangu. Nilimjibu nimeshiba na ninajihisi kuchoka. Karibu. Sasha, njoo tule chakula mdogo wangu. Ah dada, nimechoka. Mimi nimeshiba, najihisi kuchoka sana. Nilikuwa na kazi nyingi sana leo dada. Naomba njoo, nina mazungumzo na wewe. Sawa, nakuja. Kisha nilianza kujiuliza, sijui kuna nini kimetokea, sijui tumeshajulikana ndio maana hata shemeji hakuja kunifuata leo. Nilijiuliza sana maswali. Kisha niliamua kuinuka na kwenda moja kwa moja dining. Nikajiambia kimoyomoyo kuwa chochote kitakachotokea nitakabiliana nacho huko huko. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuata ya simulizi yetu hii nzuri ya Ninampenda Shemeji. Na kwa kuwa wewe ni mara yako ya kwanza, basi ninaomba usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia na video zingine zinazofuata tutakazozirusha, ili na wewe uweze kupata taarifa ya kwamba kuna video mpya imekuja. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.